If we take an example of Oscar Sudi, he's saying that their support for the president is there, like literally, even if it means getting or stealing votes for him, it is what has to be there, or if it means rigging. What's your take on that as an MP?
You know, my sister, when intelligent people keep quiet, fools multiply.
Mimi nataka niombe rais, sisi wote ni binadamu, tunakosea, si ni kweli? Nilikuwa naona bishops wetu wakisoma ile kusema wakora sijui nini sijui nini sijui nini, lakini nikwambie rais, maajabu, hawa wananchi ndio wanajua, kwa sababu hawa ndio wanatoa pesa kwa harambee, wanajua uzito ya kanisa. Hawa fathers wadogo hawana issue. Hawa father, wale bishop wachache pale juu ni cartels, na cartels iko kila mahali. Cartels iko kila mahali. Lazima tuambiane ukweli, sisi ni Wakristo. Sasa wewe father, saa hii umeomba saa hii tusaidie hii, tusaidie hii, tusaidie hii. Wewe unafikiri tungejua hiyo maneno kama hujasema? So sisi wote tuungane na tusameane 2025 na turudi tufanye kazi pamoja na tushirikiane na tusaidie rais. Unajua tunaona watu wengi kule mtandao. Mimi nataka niombe. Wazazi wangapi wako na watoto Gen Z hapa? Hebu muinue mkono wako na Gen Z kama mimi. Wenye wako na watoto Gen Z kwa nyumba yao, inua mkono. Najua ni wengi. Si nyinyi wote? Kila mtu aongeleshe mtoto wake nyumbani. Nidhamu ya kwanza inaanza kanisani na nyumbani. Kwa sababu ile maneno iko mtandao siku hizi ukiona, halafu mtu mmoja watu wanasimama, watu wachache hapo, oh rais anafanya hii, oh maneno ya abduction, oh maneno ya nini. Unajua rais pia umenikosea kidogo. Ile siku nyingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba Sudi. Kumbe ikakuwa Kipchumba Murkomen. Tena juzi nimesikia tena, nilikuwa nategea ukasema tena Kipchumba Murkomen. Sasa wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi.